Asante kwa uwepo wenu, tunawashukuru. Sasa leo tutajifunza maisha ya anayebeba agano. Agano ni makubaliano. Agano ni makubaliano. Yaani agano ni kama mradi ambao mumeweka nyinyi wawili, ni makubaliano kwa kifupi. Agano ni makubaliano. Na leo tutaenda kujifunza maisha ya anayebeba agano. Ukijua ya kwamba wewe ni mbeba agano, itakusaidia sana usiwe na stress. Itasaidia sana usijiulize ni nini hili. Tutaona watu wengi katika Biblia ambayo walibeba agano. Na ukijua ya kwamba wewe ni mbeba agano, itakusaidia na itakupatia kipaumbele cha kuweza kutafuta ufalme wa mbinguni, sababu wewe utakuwa umejijua. Hasa kabla hatujaingia kwenye somo, tutayarishe basi mioyo zetu. Baba, ninakushukuru sababu wewe ni mwema. Umeamua tena tuje tulizungumzie neno lako, na ubariki kila mmoja wetu ambaye anatusikiza saa hizi, na uweze kumpatia akili na rehema, ili yote tutakayo yasenena hapa aweze kuyashika na imsaidie. Basi tumeomba hayo machache kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Hasa leo tutajifunza maisha ya anayebeba agano. Tumesema hapo awali ya kwamba agano ni makubaliano. Basi tutasoma fungu letu la leo, tutasoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura yake ya 22 ama fungu la 30. Ezekieli sura ya 22 fungu lake la 30. Ninasoma: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Hapa ni Yesu ambaye ananiambia mimi na wewe, nami ninatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma. Tosha hii boma, weka ukoo wako. Tosha hii boma, weka familia yako. Nami ninamtafuta mtu atakaye itengeneza familia yako, atakaye itengeneza ukoo wako, atakaye itengeneza masomo yako, atakaye itengeneza maisha yako. Lakini Yesu ananung'unika na kusema ya kwamba sikuona mtu. Hapa Yesu anatamani kutafuta mtu ambaye atabeba agano, ambaye atabeba agano yake ili asije akaiharibu nchi. Lakini hakuona mtu. Na huyo mtu ni mimi na wewe ambaye tunatafutwa hapo. Anahitaji mtu tu ainuke kwenye familia, ainuke kwenye familia yako, ainuke kwenye ukoo wako, aitengeneze hiyo. Abebe nini? Abebe agano ya Mungu. Lakini anahuzunika sana kusema ya kwamba sikuona mtu. Unajua, utajijua vipi ya kwamba wewe ni mbeba agano? Ni wakati unaona ya kwamba katika familia yenu umechomoka kuwa wa kwanza. Maybe ni wa kwanza kwa kuzaliwa, maybe ni wa kwanza kiuchumi. Hapo nitatamani tusikilize vizuri, sababu kuna yule mtu ambaye anachomoka kiuchumi, anakuwa ni kana kwamba yeye ndiyo wa kwanza kwenye familia, na kuna yule ambaye anazaliwa wa kwanza kwenye familia. Kwa mfano, Mmezaliwa kwenu sijui watoto watatu. Hao watatu kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huyo ni wa kwanza kwenye namba, kwenye kuzaliwa, wa kwanza ambaye alitoka kwenye tumbo la mama yenu. Huyo ni wa kwanza kuzaliwa. Na kuna yule ambaye anakuwa wa kwanza kiuchumi. Laidha inaweza kuwa huyo mtu mmoja mmoja ambaye anakuwa wa kwanza kwa kuzaliwa na anatokeza kiuchumi, au labda hazaliwi wa kwanza, maybe ni watatu ama wa pili, lakini ametokea kiuchumi. Huyo tutajua ya kwamba ni mtu ambaye ni mbeba agano. Na utajua vipi ya kwamba wewe ni mbeba agano? Ni kwamba unakuta ya kwamba maybe umezaliwa kwenu watatu ama wanne, lakini tena wakubwa wako ndio wanakuomba. Utajua ya kwamba wewe ni mbeba agano. Umetokeza kiuchumi, Mungu amekusaidia, umetokeza kielimu katika watu wote wa kwenye familia yako, ni wewe ndio umetokeza kielimu, ama ni wewe ndio umetokeza kiuchumi. Yani ni wewe ndio uko na mapato, ni wewe ndio uko na fedha, na familia yote inakutumainia wewe. Utajua ya kwamba wewe ni mbeba agano. Sehemu ya pili hii ambayo nimesema kuzaliwa wa kwanza kwa namba. Yule ambaye anazaliwa wa kwanza kwa namba naye inaweza kuwa ni mbeba agano. Sababu gani? Sababu wanasema ya kwamba wakubwa watatumikia wadogo. Jinsi gani walivyoambia Esau ya kwamba wewe umetokeza wa kwanza, utamsaidia Yakobo mdogo wako. Yaani malalamishi yote ya mdogo wako iko juu yako. Huyo ni mbeba agano. Sababu gani? Amezaliwa wa kwanza. Na madhara ama changamoto ambayo mzaliwa wa kwanza anakutana nao ni kwamba anazaliwa wakati wazazi wake ndio wanajifunza kulea. Yaani anatokeza wanamzaa wa kwanza. Yaani hapo ni wewe ndio watajifunza kwako kulea. Wewe ndio umekuja wa kwanza kwenye familia hiyo. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni kwamba wadogo wako wote ni wewe ndio wanakuangalia. Inabidi ufanye kila jitihada, sababu wadogo wako wote wako juu yako. Hapo utakuwa umebeba agano. Na ukijua ya kwamba umebeba agano, utazingatia maneno hii. Ya kwanza, mbeba agano anakuwa mtu mwenye ukimya, anakuwa mtunza siri. Mbeba agano anakuwa mtunza siri. Sababu gani? Mbeba agano ni yule mtu ambayo malalamishi yenu yote mnaileta kwake ili aweze kuyatatua na aweze kuwapatia mwenendo mzuri. Hasa kama haujui kutunza siri, hapo utafuruga mambo, sababu Mungu amekuteua na wewe ni mbeba agano. Inabidi ujue kutunza siri. Ukijua kutunza siri, hapo utakuwa umekuwa mtu mzuri na utakuwa umekuwa kielelezo kwa yule ambaye alikuambia shida yake. Changamoto ya pili ni nini? Wewe ambao unabeba agano, inabidi ujue ya kwamba unapata vitu vingi sana vya kukufuruga. Cha kwanza, wewe mtu ambaye ni mtu wa kwanza ama mbeba agano, yani unapatana na shida ambazo haujui zinatoka wapi. Unasikia mtu anasema ya kwamba mimi sijui wananitafuta nini, sina kitu nao. Jua ya kwamba hawagombani na wewe, lakini wanagombana na kile kilicho ndani mwako. Nacho ni nini? Nacho ni agano. Wanagombana na hiyo agano ambayo iko ndani mwako. For example, hata kwenye ofisi kuna watu wengi atakwambia kwamba mimi sijui bosi wangu nilimfanya nini. Yaani kuna mgogoro, kuna marumbano kati yako wewe kama mfanyakazi ama na meneja ama na bosi wako. Anakutafuta nini? Pesa ako nayo kukudhidi, kielimu ako nayo kukudhidi, na ni kwamba yeye ndio amekuadhiri.
Sasa kwa nini akugombanishe? Kwa nini akufuate? Hakufuate wewe, lakini anafuata kile kilicho ndani mwako. Hasa utasikia wamama leo, yani sijui wananitafuta nini, sijui mimi nimewakosea nini. Hamna, wewe haujawakosea kitu, ila wanagombana na kile ambacho kiko ndani mwako. Nayo ni nini? Ni agano ambayo umepewa, ambayo umebeba, ndio wanagombana nao. Tazama kwenye shairi yetu ambayo tumetosha kwenye Ezekiel, anasema ya kwamba ninatafuta mtu ambaye atakaookoa nchi, lakini sikuona mtu. Jikaze usimame kwenye familia yako, jikaze uwe mwerevu kwenye familia yako, ili uteuliwe na Mungu, ili akubebeshe hilo agano. Tazama, tunaenda kuona mtu wa kwanza ambaye alibeba agano ya Mungu. Tutasoma kwenye kitabu kya Mwanzo, kwenye kitabu kya Mwanzo, sura yake ya 6, fungu la 18. Ninasoma, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Huyu ni Nuhu, anapewa agano na Mungu. Anasema ya kwamba lakini nitafanya agano langu nawe. Tumejifunza ya kwamba agano ni makubaliano, agano ni mapatano, na hapa Yesu anasema ya kwamba nitafanya agano langu nawe. Ya nini? Ya kwamba utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Hiyo ni agano ambayo iliwekwa hapo. Tunajua siku za gharika vizuri, tunajua hiyo historia vizuri sana, ya kwamba katika nchi mzima mlipona watu 8 tu, na hao 8 waliponya kupitia Nuhu, sababu alibeba nini? Agano la Mungu. Tafadhali tafuta uwe mtu mbeba agano, sababu ukibeba agano utaepusha familia yako na matatizo, utaepusha ukoo wako na matatizo. Sababu gani? Wewe ni mbeba agano. Na mbeba agano, uzingatie hayo maneno ambayo nimesema hapo awali, kuwa mtu mwenye ukimya, kuwa mtu mwenye kutunza siri ya watu, sababu watu wote wanakutafuta wewe, sababu wewe ni mbeba agano. Na zingatia hili, matatizo yote ambayo unaweza kukutana nayo iwe ni ngazi ya kukupandisha mbele, usirudi nyuma. Matatizo yote ambayo utapata, utajua ya kwamba hii haitanitisha, sababu hawagombani na mimi, wanagombana na agano ambayo nimepewa na nani? Na Mungu. Na mimi sina hapo, siwezi kutishana nao. Mtu ambaye alinibebesha hii agano ndio wanatishana nao. Achia hao vita yao, kuwa mkimya wewe, usiseme, achia vita wenye vita. Kuna mle mtu ambaye alikubebesha hiyo agano, na acha agombane kati yako, isiwe wewe ndio unagombana. Ndio kwa maana Waswahili wanasema eti ukiona wakubwa wanagombana, shika jembe ukalime. Hiyo ni msemo ya Waswahili, ya wahenga. Wahenga ndio walisema hivyo. Na mimi nakwambia acha hiyo vita. Sijui unapitia magumu kiasi gani. Sema ya kwamba Baba, ni wewe ndio ulinibebesha hii agano, basi hii vita si yangu, hii vita ni yako, na tunajua yeye ni mshindi kwa nyakati yote. Tazama mtu wa pili ambaye alibeba agano. Agano tumesema ya kwamba ni makubaliano. Isaka alibeba agano, Yakobo alibeba agano. Utaniuliza kwa nini Isaka? Sababu Isaka walizaliwa pamoja na Ismaeli. Kwa nini Ismaeli hakubeba agano, lakini wakamchagua tu Isaka. Na mimi nitakwambia kwa nini Yakobo ndio alibeba agano lakini wakamwacha Esau. Kwa nini? Inabidi hapo tuchunguze vizuri. Nikienda kwa kisa cha Yakobo, tunaona ya kwamba msemo tu Yakobo kina ujanja ujanja. Yakobo alikuwa mjanja kukimbilia baraka ya babaye. Tunajua hiyo vizuri ya kwamba Esau hakujua thamani ya ukubwa, ndio kwa maana alikubali kuuza ukubwa wake kwa Yakobo sababu ya ndenku. Ndenku iliacha Esau akauzisha ukubwa wake. Ndio kwa maana hata kuna shairi ya kwamba nimempenda Esau lakini nimempenda Yakobo lakini Esau nimemchukia. Sababu gani? Hakuzingatia ukubwa. Umepewa ukubwa sijui ni wapi, zingatia huo ukubwa. Umepewa agano, zingatia hiyo agano ambayo umepewa. Umepewa kusema ya kwamba wewe ndio umetokeza kielimu kwenye familia yenu, wewe ndio umetokeza kiuchumi, zingatia hayo. Si kwa bure Mungu amekuruhusu uibebe agano yake. Tutasoma tu hiyo hiyo kitabu cha hicho hicho cha Mwanzo sura ya sura yake ya 9, chapter 9 verse 12, ama sura yake ya 9 mstari wa 11. Nasoma Kiswahili cha zamani 11. Nasoma: na agano langu nitalithibitisha nanyi. Naanza na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Tunaona hapa ni kumwisho ya kwamba hiyo siku ya gharika na imekwisha, nchi imerudi ukavu. Na hapa tunajua ya kwamba Nuhu alitoa sadaka ya kumshukuru Mungu, na Mungu akafurahishwa sana na hiyo sadaka, na akasema ya kwamba sitaiharibu tena nchi. Na ndiyo kwa maana nasema zaidi sana ni kwa sababu ya Nuhu ndio kwa maana leo hii tunaishi tena. Sababu isipokuwa tu hiyo agano ambayo Mungu aliweka kwetu, nadhani leo hii hatungekuwa jinsi gani tulivyo. Ila Mungu ama Yesu anazingatia sana agano, anazingatia sana mapatano. Alisema ya kwamba sitaiharibu nchi tena, na tunaona ya kwamba leo hii nchi imepotea. Leo hii watu wanaabudu sanamu. Leo hii watu wanaenda klabu sijui nini, wanamtukana Mungu, wanafanya vyote ambavyo wanataka, ila Yesu ako kimya. Sababu gani? Akijaribu kusema ya kwamba nitaiharibu nchi, anakumbuka hiyo agano ambayo aliiweka na Nuhu ya kwamba na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika. Anasema hii ni agano ambayo niliweka na sitoiharibu. Tazama, aliharibu Sodoma pia na Gomora, ila alisema ya kwamba sitaiharibu tena nini nchi. Ni kwa hiyo agano ndiyo kwa maana na leo hii tunastahimili. Jikaze sana uwe mbeba agano. Ukibeba agano ya Mungu utakuwa vizuri sana, na ukijua ya kwamba mimi ni mbeba agano, hautakuwa na stress. Jaribu yote ambayo itakufikia haitokuangusha, ila itakupandisha, itakupandisha, sababu umejua ya kwamba kumbe mimi pia ni mbeba agano, kumbe mimi pia ni mbeba agano. Hasa twende tukasome hiyo hiyo Mwanzo, tuone ya kwamba Yakobo alipata ushindi sababu alibeba agano ya Mungu. Tuko kwenye Mwanzo sura yake ya 31, 31 fungu lake 31, fungu lake la kwanza na la pili. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani mjomba wake, tena ni mkwe wake. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vema kama jana na juzi. Hapa Labani anaanza kugombana na Yakobo kulingana na kile ambacho Mungu amempatia. Si kwamba sababu Yakobo anamzidi miaka, si kwamba Yakobo anamzidi fedha, hamna, ila Labani anagombana na agano ambayo Mungu alibebesha nani? Yakobo. Sababu gani nasema hivyo? Sababu tunajua vizuri ya kwamba wakati Yakobo alianza kumtumikia Labani, Labani alikuwa tajiri sana. Yaani Yakobo ni kana kwamba ndiye alimpatia Labani utajiri. Kulingana na nini? Sababu Yakobo alikuwa mbeba agano. Tafadhali sikia, ukibeba agano utakuwa mibaraka mahali pote utafika. Chochote utakachoguza kitabarikiwa, ukijua ya kwamba mimi ni mbeba agano. Ukikuwa na hicho kwenye mafikara yako, chochote utakachoguza kitaendeka, chochote utakachosema kitafanyika. Hapa Labani alikuwa na fedha, alikuwa na pesa nyingi, sababu wakati Yakobo alianza kumtumikia akaona mabadiliko ya maisha yake. Inatuonyesha nini? Ya kwamba Yakobo alikuwa mbeba agano, na ukibeba agano unakwenda na mibaraka mahali pote unafika. Chochote utaguza kitatendeka, chochote utasema kitatimia. Rafiki yangu, jikaze sana ujue ya kwamba wewe ni mbeba agano. Na nasema hivyo sababu gani? Ukijua ya kwamba wewe ni mbeba agano, ndio utajua na kuitunza hiyo agano. Ila ukiwa haujui, hutajua kuitunza. Ukijua ya kwamba una simu, ndio utajua ya kwamba naweza kuita mtu fulani. Ila ukijua ya kwamba mimi sina simu, hautohangaikia sababu haujui ya kwamba una simu. Na mimi rafiki yangu nakwambia leo hii, tambua ya kwamba wewe ni mbeba agano. Na ukitambua ya kwamba wewe ni mbeba agano, utazingatia hiyo agano ya Mungu na itatimika kwako jinsi gani ilivyotimika kwa Nuhu, kwa Isaka na kwa Yakobo, na wewe itatimika kwako hivyo hivyo. Ni kujua tu ya kwamba mimi ni mbeba agano. Cha kwanza ambacho nitakufanya ujue ya kwamba wewe ni mbeba agano, niambie kama haujawahi ombwa kitu. Ikiwa umejawahi ombwa kitu na mtu fulani, jua ya kwamba wewe ni mbeba agano. Jua ya kwamba wewe ni mbeba agano. Na ukizingatia haya maneno ambayo nimekuambia, utaona ukuu wa hiyo, sababu utakuwa tayari umejua ya kwamba mimi ni mbeba agano, na utazingatia hiyo agano ambayo umebebeshwa, na ukiizingatia itatimilika kwako jinsi gani ilivyotimika kwa Nuhu, kwa Ibrahimu, hata na kwa Isaka hata na kwa Ismaeli pia. Ndiyo, na wewe pia utajua ya kwamba aha, mimi pia ni mbeba agano, na utazingatia sana, sababu utajua ya kwamba mimi ni mbeba agano. Tafadhali ndugu yangu, baba yangu, rafiki yangu, zingatia hayo na uyatendeshe. Na ukijua ya kwamba mimi ni mbeba agano, kuwa mkimya, kuwa msiri, na chochote ambacho watapigana nawe, jua ya kwamba hawapigani na wewe, ila wanapigana na kile kilio ndani mwako. Na ukijua hayo, utazidisha imani na utajua ya kwamba haya majaribu yote ambayo ninapitia itaisha. Sababu gani? Ina mwenye ambaye anahusishwa nayo. Basi ndugu yangu, barikiwa na hii fundisho na uweze kuendelea kutufuatilia kwenye mtandao, kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye Twitter utapata mahubiri. Bonyeza tu na usubscribe na ulike ili tuendelee kueneza injili ulimwenguni pote.